Mechi hiyo iliyoanza kwa kila timu kumsoma mwenzake na kudhibitiana barabara, huku zikipelekeana mashambulizi kwa kushtukizana, hatimaye dakika 45 za kipindi cha kwanza zikamalizika kwa kutoshana nguvu kwa kuto kufungana. Kipindi cha pili kimeanza kwa kasi, kila timu ikisakama lango la mwenzake, ambapo mnamo dakika ya 76 ya mchezo Stand United Chama la Wana ikapata bao la kuongoza kupitia kwa Mourice Mahela, ikiwa ni takribani dakika 2 tu alipoingia, akimpumzisha kiungo mkabaji wa timu hiyo El Kimbilizi, akimalizia kwa kichwa pasi nzuri aliyopewa na Mwinyi Eliasi. Mpaka dakika 90 za mchezo huo zinakamilika, Stand United 1 JKT Tanzania 0. Nikapata fursa ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, akiwemo kocha Athumani Bilali wa Stand United na Bakari Shime wa JKT Tanzania.
Mechi za nyumbani kwetu zimekuwa ngumu zaidi ya ugenini, sababu ugenini tunacheza vizuri na tunapata matokeo. Nyumbani inakuwa ngumu afu tunakosa matokeo. Lakini Mwenyezi Mungu ametufungia mlango wa baraka, tumeweza kupata matokeo mazuri na leo tumemaliza na ushindi. Mimi naamini wana Shinyanga watupe support, tuwe pamoja, tushikamane.
Kwa maana yangu ni kwamba sisi kama timu tuna mipango ya kucheza na tuna wachezaji wengi wa kucheza. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumeshindwa kutumia nafasi ambazo tumezipata na kila mmoja ameona, na wenzetu wamepata nafasi moja wametumia imekuwa goli. Huo ndio mpira jinsi ulivyo, hakuna kingine. Vijana wangu wamecheza vizuri, tumetengeneza nafasi zaidi ya 7 za kufunga, lakini kwa bahati mbaya tumeshindwa kuzitumia na wenzetu pata nafasi moja wametumia kwa goli. Sometimes kwenye mpira ambao unatokea, tumekubali matokeo, tunakaa chini kujipanga tena.
TPL itaendelea tena hapo kesho, ambapo kwenye uwanja wa wachimba almasi wa Mwadui wilayani Kishapu mkoani hapa, wenyeji Mwadui FC watakipiga na wabangu wa korosho wa mkoani Mtwara Ndanda FC. Steven Wang'anyi wa Mshike Mshike Viwanjani, Shinyanga.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.